Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Kuna the MVP Omari Tambwe. Brother, vipi?
Kizazi sana, ushindi mwingi.
Kama kawa. E bwana, kwanza mimi nikupongeze bwana, tumeona kwenye mtandao wako wa Instagram umetujulisha kuhusiana na AV Media.
Yeah.
Tuanzie hapo kidogo.
AV Media ni audio visual production company kama ambavyo unaona AV, yani ni audio and video. So mimi nimekuwa nikifanya kazi kwenye media, so media imekuwa ikideal na mambo ya audio, mambo ya video kwenye radio, TV pamoja na digital. So hii ni digital hub, digital workstation ya kwangu ambayo mimi nafanya kazi zangu za online kuproduce content and stuff like that, vitu ambavyo siku zote nimekuwa nikivifanya na ndo passion yangu. So radio naendelea kufanya kama kawaida, TV naendelea kufanya kama kawaida. Sasa mimi naamini kuna nafasi nyingi sana ambazo unaweza ukawa unaendelea kuzifanya. Sama hata ukiangalia wewe nadhani sio kwa siku utafanya kitu kimoja, right? Sasa hivi unaweza ukapiga story na mimi hapa, lakini baadaye unaweza ukapiga story na mtu mwingine, saa chache zilizopita ulipiga story na mtu mwingine. So mimi naamini katika kufanya kazi sana na kufanya kazi nzuri na usahihi zaidi, right? So hii ni audio visual production company ya Digital Hub ambayo mimi na produce content za online.
Sawa. Maswali yalikuwa mengi sana lakini sasa hivi tumeamua kuja nayo kabisa, si ndio? Safi sana. Mimi nataka nijue kitu kimoja. Nini kimefanya ichelewe kuja AV Media?
Haijachelewa. AV Media ilikuwepo toka 2013. Ni kampuni ambayo nilisajili toka 2013, lakini taratibu za ofisi ndo zilikuwa bado, kwa sababu nilikuwa natafuta location nzuri, location sahihi, sehemu ambayo itakuwa ni rahisi kwa ajili ya kuweza kupata una ukaribu wa watu kufika, sehemu ambayo inafikika, sehemu ambayo iko poa and stuff like that. Lakini kingine pia, kama unakumbuka mwaka jana katikati hapa zilitokea issue za mambo ya corona and stuff like that, so kuagiza vifaa, kuagiza vitu ilikuwa issue sana. Kwa hiyo nikawa nimekwama kuweza kuagiza vitu and stuff like that, lakini finally nashukuru muda umeenda, kama vitu vikaanza kufungua hivi kidogo, nimepata baadhi ya vifaa ambavyo nilikuwa nikihitaji, na kuna baadhi ya vifaa vingine nimechukua hapa hapa Bongo, na ndio maana nikasema sasa nianze. So kipindi kile hata ningekuwa naweka ofisi, ningekuwa sidhani kama nafanya kitu sawa, ningetaka tu kuonekana na ofisi, lakini ofisi ambayo haina vifaa kwangu mimi hainisaidii. So eneo tayari labda linaweza lilikuwepo, lakini vifaa vilikuwa vijakamilika. Wewe unafanya production, unafanya digital, unaelewa, lazima una camera, lazima uwe una cards, lazima uwe una light, lazima uwe una mic, na hivi vitu ni gharama, hivi vitu ni expensive. Inabidi pia uwe una lens za kutosha and stuff like that. So vilikuwa kama vinachanganya fulani, lakini finally here we are. So muda ulichelewa kutokana na vifaa kufika na kupata eneo sahihi.
Safi. Pengine mtu anaweza akajiuliza sasa hivi Tambwe atakuwa anajiachia vipi hapa? Kuna The Switch alafu kuna AV Media.
Swali zuri sana. Mi naamini katika kufanya kazi na naamini katika kuset priority, kila kitu nakiwekea muda. Wewe ungeweka nia kwamba leo hauji hapa kwenye event ya uzinduzi wa Nandy usingefanya. So mi naamini siku zote katika kuweka nia, na mi kwa siku huwa naweka ratiba ambayo inaeleweka. So The Switch, kipindi cha radio ambacho kinaanza saa 8 mpaka saa 11. Natakiwa niwepo ofisini mapema asubuhi niandae show. Napomaliza kipindi saa 11 naenda wapi? Nafanya nini? Kwa hiyo kutoka saa 11 na huwa naweka kama saa 1 mpaka 1:30 ofisini. So kwa mara nyingi wanaondoka labda saa 12 hivi au 12 na nusu kutoka Wasafi. Eneo ambapo nimeweka ofisi yangu ni karibu sana na Wasafi. Kwa hiyo kuanzia saa 1 mpaka saa 3, 3:30 usiku ni muda ambao mimi naamini naweza nikatengeneza content. Kushoot content na kuipeleka online hainichukui muda mrefu, kwa sababu ni kitu ambacho nafanya, ni maisha yangu, ni sawasawa na wewe hapa. Tumefika, tumewasha kamera, tumewasha mic, tunafanya. So hainihitaji nianze kujitafuta sana kufanya. So ile naitumia muda nje ya kipindi mara baada napokuwa nimemaliza The Switch, na mara nyingi weekend ambapo nakuta labda nina free time. So weekend of course napata muda kidogo wa kurelax, kujiachia, lakini mi nafanya kazi muda mwingi zaidi, unanikuta usiku sometimes niko online nafanya kazi na weekend pia.
Safi. Mtu wa kwanza kuja kama kuikagua fulani au kuizindua ni bosi wako Diamond Platnumz. Take yake yalichokisema kuhusiana na AV Media ni nini?
Ni step kubwa, ni step nzuri na amependa the set, amependa Actually pia amependa the movement, kuona watu wanapata nafasi na wanaitumia vizuri na wanakuwa katika hii industry. Ni changa sana, tunahitaji kuwa na medias nyingi, watu waweze kupata habari kwa haraka. Tunahitaji kila mtu aweze kuonesha talent yake kwa njia nyingine. Kipindi cha saa 3 katika radio kinatosha kupromote muziki na wasanii, lakini pia kwenye digital mimi nafanya kazi na makampuni mengi makubwa kama balozi wao. Pale ndo muda ambapo mimi nautumia sasa kufanya kazi zangu na makampuni kama balozi, kama influencer, kutengeneza content, kutengeneza matangazo na pia kutengeneza njia za wasanii wengine waweze kufika mbali zaidi. Lengo langu mimi ni kutaka kwenda mbali zaidi na kuhakikisha muziki wetu unafika mbali zaidi, right? So hilo ndo lengo kubwa zaidi. So amependa the set, amependa, alilike pia hata ile location ilipokaa office and stuff like that. So that's it.
Safi sana. Hapo hapo kwa Diamond Platnumz yupo kwenye tuzo kubwa au vipi bwana? Kila mtu anajua sasa hivi BET Awards na mambo mengi yanaendelea mtandaoni, si ndio? Kuna wale wanaotaka kumfelisha, kuna wale ambao wanampa motisha au vipi, lakini ukiangalia au kama unafuatilia tuzo, Diamond yuko juu pale, au sio? Link yake inaonyesha kwamba kura zake anapigiwa sana kura. Tuzungumze kuhusiana na hicho, kwa sababu wewe ni mdau mkubwa wa music au vipi, mdau mkubwa wa entertainment. Tuzungumze kwanza kwa Mtanzania kuwa kwenye tuzo kubwa ni mara ya pili kwa Diamond Platnumz.
Nadhani ni step kubwa sana na ni hatua kubwa kwenye muziki wa Bongo Flava, na inaongea kwamba kwa muda wa miaka kama 4 hivi tulikuwa tuko hatuonekani kwenye hizo nafasi, kwenye hizo nominations. This time tumerudi, at least kuna hatua ile ambayo tulikuwa siku zote tunaiongea kwamba kama tumepotea hivi and stuff like that, now tumerudi tena. So I think it's about time kwenda kuvote, na njia rahisi ni kupost kwenye social media na kuweka hashtag zile official ambayo ni BET Awards na kutag pia BET. Lakini pia tunavyofanya hivyo tunaleta ushindi kwa ajili ya muziki wa Bongo Flava na kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. So the more we do it, tunaletea pia sifa nchi yetu ya Tanzania.
Safi. Kuna watu umezungumzia Bongo Flava hapo. Still kuna watu mtaani wanalalamika, wanasema kwamba Diamond ni msanii ambaye hana vionjo asili vya Bongo Flava. Kuna wasanii wanafanya hiyo Bongo Flava ambayo watu wanaizungumzia pia, wakalalamikia hata ile hashtag ya Swahili Nation. Unaizungumziaje ndugu yangu?
Mambo ya mtandao mimi naomba niache kwenye mtandao. Yeah.
Hauna take juu ya hiyo au vipi?
No.
Tumzungumzie Nandy Test EP.
Nandy anaendelea kufanya vizuri sana. Nandy anafanya poa sana. Congratulations to Nandy. Tunataka kuona wasanii wengi zaidi wanakuja na EPs, kuja na albums, lakini kuandaa show zao wao wenyewe, kutoa mashavu kwa wasanii wenzao na vile vile pia kuendelea kutoa kazi mara kwa mara kuwafikia mashabiki zao kama hivi EP na drop albums and stuff like that. Nadhani tunahitaji zaidi hii, tunahitaji kuona wasanii wengi, wengi zaidi wanatoa kazi zao, wanapiga hatua na wanawafikia mashabiki zao kupitia muziki na kuwapa burudani zaidi. Tunahitaji muziki mzuri, watu wa enjoy, watu wafurahi and stuff like that.
Safi.
Sawa, kwenye upande wa AV unasema imechelewa na hata time ambapo inazinduliwa tunamuona Diamond. Watu inawapa picha kama Diamond kuna mkono wake hivi ambao ameuweka kwenye AV.
Not really, not necessary. Na mi nafanya kazi Wasafi, right? So hauwezi kuwa unafanya kazi na timu ya watu ambao pia hawashirikishi kwenye plan zako na pia hawabariki plan zako, right? Na ye being the artist pia kuwa msanii, lakini pia mimi kuwepo sehemu kama ya Wasafi ambayo nafanya nayo kazi. Hakuja Diamond peke yake, pia alikuja na uongozi mzima wa Wasafi. Sema kwa sababu watu wana pay attention sana kwa sababu ni Diamond, na ndio maana story kubwa inakuwa ni Diamond, lakini pale walikuwepo viongozi na uongozi wa Wasafi Media ambao Diamond kama mkurugenzi aliambatana nao kwa ajili ya kuja kuangalia hatua ambayo nimefikia and stuff like that, sababu ili wazo niliwaambia way back na nadhani nilishare na Diamond kabla hata hajaenda South Africa, so umepita kama mwezi hivi, right? Alikuwa South Africa kama mwezi mzima, so ilikuwa ni busara kwenda kuona kile ambacho nilikipeleka kama story mwezi mmoja uliopita, ndo hiki hapa sasa. So ile ilikuwa tu ni kama sehemu ya introduction, na watu wengi wengine mtazidi kuwa mnawaona wanakuja. Ile ni sehemu ambayo mi nafanya kazi kama mdau wa muziki wa burudani, kama mtangazaji ambao mimi nanisaidia kwa ajili ya kupush kazi zangu za digital kama balozi wa makampuni mengi and stuff like that, lakini pia sanaa na muziki kwa ujumla. So watu wameona Diamond kwa sababu labda Diamond anaonekana sana, lakini pia uongozi wa Wasafi ulikuwepo pale kwa ajili ya kubless.
Okay, sawa. Kumekuwa na hizi stories za kwamba watangazaji pamoja na media ndio Wanachochea chuki kati ya baina ya wasanii na hao ndio ambao wana force kabisa zile beef ambazo zinakuwa zinaendelea, stuff like that. Wewe hiyo unalizungumziaje?
Kivipi yani? Sijaelewa.
Yani ni kama the way ambavyo wasanii wanashindwa kushirikiana ni mgawanyiko kati ya medias ndio zimesababisha, pamoja na mapresenters ndio wanasababisha haya mambo yanaendelea kutokea.
I don't know, sijui. Labda mimi sijawahi kushiriki kufanya hivyo, mimi sijawahi kushiriki kutaka kuwagombanisha wasanii, labda sijui.
Kuna baadhi ya medias ambazo zinakuwa hazifanyi kazi na baadhi ya wasanii, ndio hicho ambacho kinaongelewa, yani kwamba wasanii wengine wanakuwa wanahofia kufanya kazi na msanii kwa sababu ya hichi ambacho kinaendelea.
Sasa hivyo vitu nadhani I don't know man, yani of course unajua hizi mambo za beef and stuff like that sio vitu vyangu sana mimi. Kama umenifuatilia mimi nimekuwa nikifanya kazi na wasanii wote na mimi niko hivyo, na nadhani kila mtu anaelewa hicho. Mimi napenda kufanya kazi na wasanii wote, yeyote yule ambaye atahisi mimi naweza kufanya naye kitu, mimi sina noma, right? Unless mtu mwenyewe ajipunguze, mimi sipunguzi watu.
Okay.
Wengine wanaweza wakazima switch pia barida. Mimi sipunguzi watu, mimi sina noma. Inaweza ikapita muda mrefu lakini mimi sina noma. Siamini sana katika kugombana, siamini sana katika kuzimiana switch.
Okay.
Siamini sana katika sasa kama media support, yani wewe kwa mfano mimi naongea, mimi kwa mfano siongei na wewe na wewe unaongea na huyu.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ni wewe ni mwanangu kichizi, kwa hiyo mimi nikuchukia wewe kwa sababu tu wewe unaongea na mwana, kwa sababu mimi sipatani naye. I don't think kama hiyo ni sawa. So pia sometimes inawezekana wewe unaweza ukawa hauko poa na mtu fulani, lakini kama mimi niko naye poa, sioni kama pia ni sababu ya wewe kutokuwa naye poa, mimi ndo nisiwe naye poa, sio? Unanielewa?
Okay.
Sioni kama kuna sababu ya kuvaa ugomvi ambao hata hujui chanzo chake ni nini.
Sawa, hili sisi tunalizingatiaje? Kwa sababu wewe ni mdau wa burudani lakini pia ni mtangazaji. Kwa hichi ambacho kinaendelea, wewe unafikiri ni nini ambacho mnaweza mkachangia? Ni kama wewe mdau wa burudani, hakuna namna ya kuweza kusolve mambo kama haya?
Nadhani busara tu inahitajika, na nadhani kama kuna watu ambao hawako poa, wao wenyewe ndo wanajua sababu. Unajua sometimes labda tunaweza tukawa tunaviongelea vitu juu juu, pengine watu wana vitu vyao. So kama itafika time wao wenyewe wataamua kuviweka wazi na kuvimaliza, itakuwa ni wao, na nadhani hiyo ni busara pia kuachia wao wenyewe vimalize, au kama kutakuwa kuna busara nyingine kubwa zaidi ya hiyo. So I think ndio maana nasema siwezi kucomment kwenye kitu ambacho labda source labda sometimes huijui, labda zingine unahisi tu au vingine unavikuta ni hype tu, ni mizuka tu kwenye social media.
Okay.
So I think inaweza katokea time busara ikatumika na vitu vikakaa sawa.
Kuhusu kipindi cha Sunday ambacho mlikuwa mnakifanya kile cha live, vipi? Mbona kama kimekatishwa ghafla hivi, watu wakadhania labda ni masuala ya Ramadhan na nini, alafu sasa hivi akifanyike tena?
I think watu wakae tayari, people should get ready for that, wa stay tuned, waendelee kufuatilia. Siku zote vitu vikubwa vizuri vinahitaji time, na vikija vinakuja kwa ukubwa, na unapofanya kitu kikubwa, siku zote unapofanya kitu kizuri utapenda uendelee zaidi ya pale ulipokuwepo. Mandela aliwahi kusema quote yake moja, unapokuwa umepanda mlima utahitaji kupanda zaidi ufike mbali zaidi, na siku zote hufanikiwi unapokuwa kwenye comfort zone. So siku zote unajipima, unaangalia hichi ambacho nakifanya ni kizuri, nini tutaboresha kiwe kizuri zaidi, right? So kuto kuridhika na siku zote kutaka kufanya kitu kizuri ndo sababu. So nadhani watu watakapokuja kuona tena msimu mwingine kutakuwa kuna mabadiliko makubwa sana.
Okay, sawa. Si acha tushukuru kwa time yako.
Kizazi sana.
Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.